Mimi nataka niwahakikishie vile vile, tumekubaliana ya kwamba mambo ya ufisadi tutakabiliana nayo hapa kwa hapa. Mimi nimetangaza juzi ya kwamba mambo ya ufisadi tunabadilisha sheria ili kesi zote za ufisadi isiwe inachukua miaka 10, ichukue miezi 6. Wale wameibia serikali ya Kenya na wananchi wa Kenya waweze kupelekwa kotini na waweze kufanyiwa yale watafanyiwa kotini in 6 months so that we can deal with the challenge of corruption and integrity in the Republic of Kenya. Nyinyi mnataka wezi waendelee kuhangaika hapa na wameibia serikali ya Kenya? Si tuwapeleke kotini na tuweke muda mfupi tuweze kuwashughulikia, ama mnasemaje watu wa Mombasa? Tunakubaliana? Very good. Vile vile mimi nimesema ya kwamba tutaungana pamoja tuweze pia kuhakikisha kwamba pesa ya Kenya inatumiwa kwa njia na taratibu ya sawasawa. Ile pesa watu wachache wanajilipa, hata kama ni kwa mambo ya tax exemption. Vile vile tumekubaliana ya kwamba we are going to take on the challenge of tax expenditure so that we can minimize the money and the resources we are spending on tax issues so that we can save money for development of our nation, pay our debts, and turbocharge our development as a country. Tumekubaliana jameni, watu wa Mombasa? Kabisa. Mimi nataka niwaambie vile vile mambo ya kupanga ajira, tutaketi chini tupange pamoja, tuhakikisha kwamba ajira inapatikana kwa vijana wetu. Program yetu ya housing iko pale, program ya digital jobs iko pale, program ya markets iko pale, program ya kazi ile itahakikisha kwamba vijana pale mashinani wanapata ajira. Tunapanga pamoja tuhakikisha kwamba ajira inapatikana, Wakenya wanasonga mbele. Tumekubaliana Mombasa? Basi mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha Mombasa. Mimi nauliza hawa viongozi sasa, ni nafasi yetu ya kuungana, tushirikiane. Nashukuru governors kwa ile kazi wanafanya pamoja na sisi, tuweze kuungana, tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Asanteni sana, nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Sasa tuweze kupatiana zile hundi za hapa. Asante sana, God bless you.
Asante, tumpigie rais makofi tafadhali. Na sasa tungeenda kupeana zile cheki moja kwa moja, na tutaanza na Mombasa County. Watu wa Mombasa wale wanapewa cheki tafadhali waje pamoja na certificates for Mombasa. So nitamwalika gavana aje ili amsaidie rais kuwapokeza zile cheki. So if we can have the check for Mombasa, followed by the check for Kilifi. If we can have the check for Kilifi, na wale ambao wana represent Kilifi wasimame hapo upande. Kilifi to be on the side to receive the check next. Pia na wale wa certificates Kilifi. Kwale, Kwale waje tafadhali. Kwale County is next. Wale ambao tumepigwa picha tafadhali, naomba tuweze kutoka ili Kwale waingie pale. Kwale wapokee cheti yao. Alafu Lamu, Lamu, Lamu wajitokeze.
Lamu waje. Lamu. Lamu waingie. Alafu Tana River. Tana River pia wajitokeze. Tana River, wale ambao wanasimamia watu wa Tana River waje wasimame upande tafadhali. Pia nitawaomba magavana wote wa Kwale, Mombasa, Kilifi, Tana River na Lamu wakaribie, kwa sababu kuna cheki moja ambaye inasimamia kaunti zote. Kwanza Lamu, alafu Tana River. Lamu o Tana River. Haya, na cheki moja ambaye itasimamia kaunti zote. So all the governors, Kwale, Mombasa, Kilifi, Tana River na Lamu waje wapokee hii cheki. Your Excellency, there is also a fishing certificate that will be given to Jane Jerry. So Jane Jerry, tafadhali kama unaweza karibia. A fishing certificate. Certificate ya Jane Jerry apewe certificate pale. Fishing certificate. Then we finalize with the certificates za coxswain. So let's have Faudi Ahmed Bunu. Faudi Ahmed Bunu apewe certificate as a coxswain, followed by Shalo Isa. Shalo Isa. Shalo Isa, followed by Abdul Yusuf. Yeah, Abdul Yusuf. Na ya mwisho Omari Ali Muhidini. Your Excellency, that brings us to the end of this session. Na kwa sasa tutamruhusu rais aweze kuondoka ili aendelee na hafla zingine. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwa sasa tumefika ukingoni wa sherehe hii. Asante.